Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fil darain, amin. Naam, anasema iddatul amati haidhatani, eda la mwanamke kijakazi ni hedhi mbili. Tunaendelea na darasa kitabu cha Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajari Al-Asqalani rahmatullah alayhi wa nafa'ana bihi. Tuko katika kitabu Talaq, babu al-iddati wal-ihdadi wal-istibrai wa ghairi dhalika. Sasa sisi tuko katika mambo ya ida, sawa? Sababu nasema iddatul amati haidhatani, eda la mwanamke kijakazi ni hedhi mbili. Mwanamke huyu maana kaolewa, sio tu kwa kijakazi, yeye na bwana kaolewa mwanamke huyu nakusudiwa hapo, sawa? Sasa unajua kwamba mwanamke kijakazi anaweza kuolewa, akaolewa na mtu mwenzake, au anaweza kuolewa na mtu aliyekuwa muungano, kama sharti muungano kumwoa mwanamke kijakazi, sawa? Haya, wani Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi atokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwwie radhi na babake. Qal, amesema talaqul amati tatliqatani wa iddatuha haidhatani. Talaqul amati tatliqatani wa iddatuha haidhatani. Mafahamu eh? Talaka ya mwanamke kijakazi ambaye ameachwa talaka mbili, mafahamu eh? Na ida lake, mafahamu eh? Maana talaka ya mwanamke kijakazi tatliqatani, talaka ya mwanamke kijakazi anamiliki talaka mbili, mafahamu eh? Mwanamke huru talaka tatu, kijakazi mbili. Na ida lake mwanamke huyu ambaye talaka zake inakuwa ni mbili, maana mume akitoa talaka ya kwanza imebaki moja, akitoa ya pili basi baina, ndio maana yake ndio hiyo talaqul amati tatliqatani, talaka ya mwanamke kijakazi ni talaka mbili, wa iddatuha, na ida lake haidhatani, ni hedhi mbili. Fahamu ida lake ni hedhi mbili. Rawahu Daraqutni wa akhrajahu marfu'an wa dha'afahu. Imam Daraqutni rahimahullah kaitoa hadithi marfu na pia kaifanya kwamba ni dhaifu. Pia wa akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah min hadithi Aisha. Hii ndio kwa Abdullah bin Umar, hii ndio kana bwana Aisha radhiallahu anha. Wa sahahahu al-Hakim, amefanya sahihi hadithi ya Imam al-Hakim. Wa khalafuhu, na mkhalifiana naye, fattafaqu, wakafikiana ala dhafihi, juu dhaifu hadithi hawapokezi hao. Anasema qawluhu an Ibn Umar radhiyallahu anhuma talaqul amati, yani talaka mwanamke kijakazi almuzawwaja, sawa, aliolewa, tatliqatani, talaka mbili, wa iddatuha, maanake na eda lake mwanamke huyo amati almuzawwaja haidhatani, hedhi mbili. Rawahu Daraqutni mawqufan ala Ibn Umar, hadithi mawquf. Hadithi mawquf maana imetegemezwa kwake, kama kusema hii kikauli kuna mawquf qawlan na mawquf ya fi'lan, kama ile ya fi'lan kusema au tara Ibn Umar ala daba.
Amesali witri huyo Sayyidina Abdullah bin Umar juu ya mnyama, na hii kwamba anasema talaqul amati tatliqatani mawqufun, hadithi mawquf maana ile ambayo wama adaftahu ila ashabi min qawlin wa fi'lin fahuwa mawqufun zikin, yani hadithi ambayo umeitegemeza kwa sahaba, wama adaftahu, yani ambayo umeitegemeza kwa sahaba, ma adaftu ila ashabi min, umeitegemeza kwa sahaba, min kutokana na min qawlin, kutokana na qawli, wa fi'lin au kitendo, fahuwa mawqufun zukin, hadithi hiyo inajulikana ni mawqufu. Zukin maana urifa, maana hujulikana kwa hadithi hiyo ni mawquf, hadithi mawquf. Haya, sasa mawqufu ala Ibn Umar wa akhrajahu marfu'a wa dha'afu, na pia ametoa huyo mpokezi na nakosdi kwamba hadithi nini marfu, na lakini akaifanya dhaifu. Sababu ni annahu min riwayati Atiya al-Aufi waqad dha'afahu ghairu wahid min al-a'imma. Huyu Atiya ibn al-Aufi wamemfanya dhaifu asiyekuwa mmoja katika maimamu, maana yake hajamkubali. Wa akhraja Abu Daud at-Tirmidhi ibn Majah min hadithi Aisha bilafzi talaqul amati talqatani, maana talaka mwanamke kazi talaka mbili, wa qur'uha haidhatani, na quru yake ni hedhi mbili. Wa huwa dhaifu, ni dhaifu pia. Sababu li'annahu min hadithi Budhahiri ibn Muslim, inatokana na huyo Budhahiri ibn Muslim. Qala fihi Abu Hatim, amesema kumtaja huyo Mudhahir Abu Hatim munkar kwenye hadithi, anasema hadithi munkar, munkarun hadith, yani huyu munkar hadith, munkar hadith. Yeye huyu jamaa huyu katajwa kwamba ni mpokezi wa hadithi za munkar zisizokubalika. Naam. Waqala Ibn Ma'in, Ibn Ma'in anasema la yurfa, hajulikani huyu mtu. Tayib. Alafu akasema واختلف العلماء في المسألة على أربعة أقوال، wanazuoni maimamu wamekhtalifiana, wanazuoni wamekhtalifiana hadithi kwa kauli nne. Aqwaha, yenye nguvu katika hizo, ma dhahaba ilayhi dhahiriya, huyu As-San'ani rahimahullah anasema ilikuwa na nguvu hii alichukua huyu Adh-Dhahiriya, dhehebu la Imam Daudi Dhahiri. Vipi? Min anna talaqa al-abdi wal-hurri sawaun, talaka ya mtumwa na ya muungwana uko sawa sawa tu, liumumi nususi, kwa kuenea nasi zile alwaridati zilizokuja fi talaka, katika talaka, min ghairi farqin baina hurrin wa abdin, hakuna kufarikisha zilipokuja zi talaka ndani ya Qurani, hajafarikisha baina ya mtumwa na muungwana. Wa adillatu tafriqati kulluha ghairu nahidhatin, na dalili za kufarikisha kwamba muungwana anamiliki talaka tatu, mtumwa talaka mbili, zote hizi dalili hizi ghairu nahidha, hazikuwa zenye kusimama hata zikaweza kutoa zikakubalika. Anasema Sanani huyo. Wa amma iddatuha, ama ida yake pia, fakhtulifa aidan fiha, kuna khilafu pia ndani yake. Fadhahabat adh-dhahiria ila annaha kaidatu hurra, adh-dhahiria wamesema pia kama ida la muungwana, kama hedhi tatu wanasema qur'u ni hedhi, basi hedhi tatu. Kama wanasema qur'u kwamba ni tahara, tahara tatu, tahara tatu. Tupo?
Naam.
Naam. Qala Abu Muhammad ibn Hazm, amesema rahmatullah alayhi, lianna Allah allamana al-adada fi al-kitab, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametufundisha sisi idadi ya talaka ndani ya kitabu, ndani ya Qur'an. Faqala, akasema walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Mambo kukaida thalathata quru, quru waliochukua kwamba ni tahara, basi tahara tatu, waliochukua kwamba ni hedhi, hedhi tatu, hakuna mbili. Tupo lakini walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, Waliofiwa na ume zao pia, mfahamu eh? Haya, miezi 4 na siku 10. Hakuna nusu kama ya muungano kwamba miezi 4 na siku 5, miezi 2 sijui. Pia waqala, Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, wallai yaisna min almahidhi, na wale ambao wamekata tamaa hawapatwi na hedhi, min nisaikum, katika wake zenu, in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin, ida yao ni miezi 3. Wallai, maana hawapatwi na hedhi tena. Wallai, na wale ambao lam yahidhna, hajapatwa na hedhi kabisa, hawakuwa na hedhi hao pia watakaa miezi 3, sababu hapatu hawa walikuwa na hedhi kisha wakakata tamaa, hedhi hakuja tena. Hao wengine hawakuwa na hedhi tokea mwanzo, watakaa miezi 3. Wa ulatul ahmali, na wenye ujauzito, ajaluhunna, muda wao ile eda, an yadhana hamlahunna, ni kule kuzaa, ndio eda lao limemalizika. Waqad allama Allahu idh abaha lana al-imaa anna alayhinna al-adad al-madhkurati wama farraqa azza wa jalla baina hurrati wala amati fi dhalika wama kana rabbuka nasiya. Kama ni wama kana rabbuka nasiya, hakuwa Mola wako mwenye kusahau. Kwa hivyo hawa waliosema hivi kama wana dalili za nguvu hoja zao, lakini wanasema wakati uqiba istidlaluhu, kama imefuatiwa nyuma, kama kutoa ila hiyo si hoja bwana, sababu bil ayati, kwa zile aya, bi annaha kullaha, kwa zile aya zote, fi zawjati alharairi, wake waliokuwa waungwana, yote walikuwa wanawake waungwana. Fa inna qawlahu fala junaha alayhima fi maftadat bihi fi haqi alharairi, katika haki ya wanawake waungwana. Fa inna ibtidaa al-amati ila sayyidiha la ilaiha, mfahamu eh? Kwani fidia mwanamke kijakazi inakwenda kwa bwana wake, haiji kwake yeye. Naona maki kama utakufanya khulu hivi. Wakadha qawluhu fala junaha alayhima an yatarajaa fajala dhalika ila zawjaini wal muradu bihi al-aqdu wa fil amati dhalika yakhtassu bi sayyidiha. Haya, hoja zote, maneno yamekuwa mengi sana. Sasa tutazame humu ndani ya Ibana anatuambia nini ndani ya Ibana. Fi kul hadith anasema anna al-amata tukhalifu al-hurrata fatabinu an zawji bitalqatayn, mwanamke kijakazi anakhalifiana na mwanamke muungwana, yeye atakuwa yuko talaka bain kwake kutoka kwa mume isikitoka talaka mbili kama tulivyosema. Watakunu iddatuha qur'aini, na ida lake litakuwa ni tahara mbili. Waqad ikhtalafa alfuqaha, mafuqaha wamekhtalifiana fi dhalika, katika hilo, ala aqwalin, juu ya kauli, ashharuha, iliyokuwa mashuhuri ndio hizi. Alawwal, ya kwanza, ma dhahaba ilayhi dhahiria min anna talaqa al-abdi wal hurri sawa, kama tulivyosema. Athani, ya pili, ma dhahaba ilayhi Malik wa Shafi'i wa Abu Hanifa wal jumhur anna al-abda yutalliqu tatliqatayn, mtumwa akimwoa mwanamke kijakazi, mtumwa mwenziwe anamiliki talaka mbili. Tuko jamani, mtumwa anamiliki talaka mbili. Wataidu al-amatu haidhatain, na mwanamke atakaa eda hedhi mbili, kama fi al-athari al-waridi fi al-bab, kama katika athari ile ambayo imekuja katika mlango. Wa nukila hadha an Ibn Umar wa ibnihi, na mtoto wake ambaye anaitwa Salim, wa Ali, wa laysa lahum mukhalifu fi sahaba, wala hakuwa wao wenye kukhalifiana na masahaba. Pia kwamba vipi kwamba mwanamke muungwana mtumwa akimwoa mwanamke kijakazi anakuwa na talaka mbili tu, sio tatu. Mtumwa akimwoa kijakazi, mtumwa mwenzio manake yule mtumwa yule anamiliki talaka mbili tu.
Na ule kijakazi atakaenda kwa hedhi mbili, kama kwenye kuhesabu hedhi mbili, kwenye kuhesabu tahara utahesabu tahara mbili, kama fi al-athar. Tayib, mekwisha hapo. Anasema tahrimu wati alhamil min ghairi alwati, kuharamishwa kumwingilia mwanamke aliyekuwa mjamzito, sio yule ambaye alimpa ule ujauzito. Yani mtu mwingine kakutana na mwanamke mjamzito, imeharamishwa kumwingilia mpaka yule amalize eda lake, maana awe ajifungue, kama tutakavyosikia kwenye hadithi hapa. Wa an Ruwaifi ibn Thabit, inatokana na Ruwaifi ibn Thabit, ndipo hapo radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu ampe radhi. Ali Nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na mtukufu daraja sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema la yahilu limri'in, si halali kwa mtu yu'minu billahi wal yawmil akhir, mtu huyu anamwamini Mwenyezi Mungu na anaiamini siku ya mwisho kwamba ipo siku ya Kiyama, an yasqiya ma'ahu, kunywesha maji yake, zar'a ghairihi, kwenye kipando, maana kwenye kipando cha mtu mwingine. Zar'a katumia yote majazi Mtume sana, hakuweka maneno wazi kutokana na heshima yake na adabu zake Mtume sallam na akhlaki yake. An yasqiya ma'ahu, kuweka maji yake mtu, kunywesha maji yake, zar'a ghairihi, kwenye mazra ya mtu mwingine, mafahamu, si halali. Akhrajahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa sahahu Ibn Hibban wa hasanahu al-Bazzar rahimahumullah. Wa Ruwaifi tasghiru Rafi, hii ni jina hili la tasghiri, tasghiri ya Rafi ibn Thabit min Bani Malik ibn Najjar, idaduhu fi al-Masriyin, kwa sababu kwake huyu ni katika watu wa Misri. Tuufia sanata 46 wa Hijria, mwaka 46 huyo amekufa. Ali Nabii sallallahu alayhi wasallam, natokana na Mtume sallam, la yahillu limri'in, si halali kwa mtu yuminu billahi wal yawmil akhir, anamwamini mtu kama huyo kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, an yasqiya ma'ahu zar'a ghairi, kunywesha maji yake, kuyamwaga maji yake kwenye bustani ya mtu mwingine, shamba la mtu mwingine. Akhraja Abu Daud, Tirmidhi wa sahahu Ibn Hibban wal Bazzar rahimahullah. Fihi, ndani hadithi hii, dalilun, kuna dalili ala taharimi wati alhamili, kwamba imeharamishwa kumwingilia mwanamke mjamzito, min ghairi alwati, kwa sia yule ambaye alomuingilia mwanamke yule akampa ule ujauzito. Tupo wadhalika, na hilo kal amati, kama kijakazi, almushtara, aliyeuzwa, almushtara, aliyeuzwa, idha kanat hamilan, akiwa na ujauzito, min ghairi, kutoka kwa mtu mwingine, wal masbiya, na mateka. Wewe umemnunua kijakazi huyu mjamzito, kijakazi ukishakununua si miliki yako maana unaweza kumwingilia, lakini kwa vile amekuja kwako mjamzito, hadithi na kukataza usimwingilie mpaka ajifungue. Tupo? Naam. Walmasbia, na mateka. Mepigana vita na jamaa, kakamatwa mwanamke katika mateka, ana ujauzito, yamegewa mateka, umepewa wewe yule mwanamke kijakazi mjamzito, je, utaweza kustarehe naye? Huwezi, mpaka ajifungue. Sawa?
طيب.
Wa dhahiruhu anna dhalika idha kana alhamlu mutahaqqiqan, na yote hiyo ikiwa ile haki ile ujauzito umethibiti upo. Sawa? Kwa ule ujauzito upo. Ama idha kana ghairu mutahaqqiq, ikiwa sio wenye kuthibiti, wabulikat alamatu bisabi, na kamimilikiwa ule kijakazi kwa njia mateka au shirai, na kwa njia kununuliwa au ghairi, kwa namna nyingine kapewa mtu hiba mathalan. Fasayati, asema itakuja annahu la yajuzu watuha hatta tustabraa bihaidatin, kwamba sio halali jamaa kustarehe naye kumwingilia mwanamke yule ikiwa kampata kwa njia moja katika hizo tulizotajwa hapo, ima akamnunua au kampata kwa njia mateka au kapewa hiba. Kwa zima hakuna, kwa zima ustarehe naye kwa ajili ya lazima ustarehe naye, mpango hakuna.
Sawa? Mpango wako. Lazima kijakazi akanisaidia kazi zangu nyumbani, alafu wewe pia mtu aponee hapo hapo, haiwezekani. Akaenda akafanya kazi akatumikia wanawake kwa tena sio yeye vile, si halali yake yule mwanamume, wanawake wakaenda kumtumikia. Anasema fasayati annahu la yajuzu watu hatta tustabra bihaidhi. Waqad ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana wanazuoni rahmatullah alayhim fi zaniyati, mwanamke aliokuwa aliozini, naudhu billahi min dhalik, ghaira alhamil, asiyekuwa mjamzito, hal tajibu alaiha alidda au tustabrau bihidha. Mwanamke kafanya zinaa, nafahamu. Je, ni wajibu akaenda au akae afanye istibrai kwa hedhi moja? Fadhahaba alaqalu, amekwenda waliokuwa wachache, ila wujubi aliddati alaiha, kwamba wachache waliojitokeza wanasema lazima akaenda. Mwanamke kufanya zinaa lazima akaenda, atomaliza eda wazinifu wao hata alimaliziki miezi mitatu akae, na ikishazoea kila siku kustarehe. Fadhahaba alaqalu ila wujubi liddati alaiha wa dhahaba alaktharu, wamekwenda walio wengi, ila adami wujubiha alaiha, hakuna lolote la wajibu kwake, sio eda wala istibrai. Istibrai ni kupitisha hedhi moja tu, kuonekana kwamba huyu hana kitu tumboni kwake, hedhi ikitoka kwa maana hana kitu tumboni, sawa. Anasema Sanani rahimahullah, wadalilu ghairu nahidhin ma alfariqain. Huyu bwana anasema dalili ya kusimama kwa makundi yote mawili haya, waliosema kwamba naenda, waliosema hakuna eda, wote hawana dalili, dalili zao hazijasimama. Fa inna al-akthara istadallu biqawlihi sallallahu alayhi wasallam alwaladu lilfirashi walilahiri alhajar. Hao wengi wanaosema kwamba huyu hakai eda, usio ndio wengi waliosema, usio ndio waliosema wadhahaba al-aktharu ila adami wujubiha, usio sasa anasema wametoa dalili wale wengi waliosema kwamba hatoka eda biqauli sallallahu alayhi wasallam, kwa neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba nini, alwaladu lilfirashi, mwanamke kafanya zinaa, mwanamke kafanya zinaa, mke wa mtu huyu, tusikilize vizuri mke wa mtu huyu kafanya zinaa, kashika ujauzito, alwaladu lilfirashi, ule mtoto ule ni wa yule mume aliye naye yule mwanamke, sawa. Balaa kubwa hilo. Walilahiri alhajaru, na ule mzinifu ule aliofanya ule uchafu atapigwa mawe, kama alikuwa kisha kuoa au kisha kuoa kwa sababu ni mwanamume ndio alifanya zinaa na yule mwanamke, kama kisha kuoa ndio ya halali na kaingia ndani, hukumu yake bwe mawe. Kama hajaoa atapigwa mboko 100 tu jadda, sawa. Al-Bukhari hadithi 6818, Muslim hadithi 1458. Wala dalila fihi, hakuna dalili juu ya maneno haya ila ala adami luhuki waladi zina bizani. Hadithi hii inaonyesha kwamba yule mtoto aliopatikana pale hatokutanishwa na yule bwana aliyefanya zina. Mtoto itathibiti kwa yule yule mume yule mwanamke aliyefanya zina. Ndio hadithi inajulisha hivyo. Tuko lakini walqaili biwujubi al-idda, na aliyesema kwamba wajibu kutoa eda wa kukaeda, wala dalila fihi illa ala adami luhuki waladi zina bizani, hakuna dalili isipokuwa kwamba kukosekana kukutanishwa yule mtoto wa zina na yule mzinifu wa kiume, hakutanishwi naye mtoto, atabaki kwa yule bwana yule mume yule mwanamke aliyefanya zina. Walqail biwujubi al-iddati istadalla biumumi al-adilla, na aliyesema kwamba wajibu kukaa eda ametoa dalili kwa sababu ya kuenea dalili. Wala yakhfa, wala hakuna haifichikani anazani hata kwamba mwanamke mzinifu ghairu dakhilatin fiha, sio aliingia, fa inaha fi zawjati, kikaipo katika wake hao, manake hakuingia ndani ya hili wajibu wa hili eda hili iko katika wake kukaa eda, sio mwanamke mzinifu. Naam, Tadkhulu, ataingia fi dalili istibrai, ataingia mwanamke katika ile dalili ya istibrai, kufanya istibrai. Wa huwa qawlu sallam, nayo ni neno la Mtume sallam, la tutau hamilun, haingiliwi mwanamke mjamzito hata tadaa, mpaka azae. Mwanamke akionekana mjamzito haitoingiliwa mpaka azae. Kama mtu alikuwa ni kijakazi chake au mkewe. Wala ghairu dhati hamlin hata tahidha haidhatu, wala ghairu dhati hamlin, wala asiokuwa na ujauzito hata tahidha haidhatu, mpaka apate haidha, maana hana ujauzito. Sawa. Maneno mengi anasema qala al-musannif fi talkhis Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ametaja, amesema katika kitabu chake kingine Talkhis, inama hakika si nyingine, istadallat al-Hanabilatu bihadithi Ruwaifi'i, wametolea dalili dhehebu la Imam Ahmad ibn Hanbali rahmatullah alayhi kwa hadithi ya huyu Ruwaifi ambaye ndio hadithi ya babu, ala fasadi nikahi al-hamili min zina, kwamba kuharibika ndoa ya mwanamke mjamzito kutokana na zina alofanya mwanamke mke wa mtu kafanya zina, ndoa imeharibika. Kwa dhehebu hili la Imam Ahmad itakuwa balaa kubwa kweli kweli. Huyu mwanamume alikwenda kumwingilia mwanamke wa watu, mke wa mtu, kwanza kafanya zina na mke wa mtu, kisha kaharibu ndoa ya mtu, balaa kweli kweli itakuwa kwa dhehebu la Imam Ahmad ibn Hanbali. Wahtaja, na wametolea hoja bihi kwa hadithi hiyo Alhanafia, dhehebu la Imam Abu Hanifa, ala mtinai watwiha, kwa kuzuilika kumwingilia tena mwanamke kama huyo. Ametolea hoja, shajua mume mwanamke mkewe kaingiliwa na mume mwanamume wa nje, itakuwa itazuilika kumwingilia yule mke. Qal, na akasema huyu imamu nani Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, wa ajaba al-ashabu, anasema ashabu Shafi wamejibu anhu naidi biannahu warada sabi, warada fi sabi, mambo haya yamekuja katika mateka, la fi mutlaqi nisa, sio kama mwanamke yote tu. Watuiqiba, na imefuatiwa hiyo kama kurudiwa, bianna al-ibrata biumumi lafdhi, kwamba mazingatio katika kuenea kwa lafdhi. Kwa hivyo lafdhi imegusa kila yote, sio lazima mwanamke aliokuwa ni mke awe mke wa mtu asiwe mke wa mtu, awe muungwana awe kijakazi akijakazi. Hadithi imekusha hapo. Sasa tutizame huku hadithi ya fiqh alhadith. Fiqh alhadith inatuambia hii yasqi man yasqi yudkhilu ma'ahu nutfahu. Hapa amefasiri haya maneno ya hadithi hii tuliyopita hii kwamba la yahilu limri'in yu'minu billahi wal yawmil akhir an yasqiya ma'ahu zar'a ghairihi. An yasqiya manake yudkhila, kuingiza, ma'ahu manake nutfatahu, mani yake, zar'a manake ay walada, kuingiza mtoto, kama jaa musarrahan bidhalika fi riwayati Tirmidhi. Aya fi kul hadith, hadithi inatufahamisha la yahilu lirajuli, si halali kwa mwanamume, idha ishtara jariyatan, akinunua mwanamke kijakazi, au akhadha masbiyatan, akamchukua mateka, wa hiya hamilu, na fil hali ana ujauzito, an yataaha, si halali kumwingilia, hata tadhaa, mpaka azae.
Idha kana alhamlu mutahaqiqa, ikiwa ile mimba imethibiti. Qala Tirmidhi, wal Imam Tirmidhi rahimahullah amesema wal amalu ala hadha inda ahli ilmi, na amali inafanywa hadithi hivi ilivyo kwa watu elimu wanaifanyia kazi hadithi hii. Fasadu nikahi alhamili min zina wa huwa qawlu alhanabila, kuharibika ndoa ya mwanamke mjamzito kwa sababu ya kufanya zinaa yake, na ndio kauli ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Mwanamke mke wa mtu kafanya zinaa, ndoa yake ishaharibika kwa dhehebu la Imam Ahmad ibn Hanbal. Waqala alhanafiya bali yumna'u watuha faqat, bali anazuiliwa kumwingilia tu yule jamaa, yule mume asimwingilie yule mkewe pale, sio kama ndoa imeharibika, asimwingilie mpaka vipi? Mpaka azae au ndo daima? Sasa hapa sijajua, sijui dhehebu hili linasema vipi hapo. Asimwingilie, atazuiliwa asimwingilie, inaonyesha mpaka ajifungue, yasije kachanganyika maji, mafahamu eh? Maana ikatoka ikapasha pale, mara hajulikani yupi wazina yupi wa ndani ya ndoa, inaweza katokea mambo kama hayo eh? Michapo kaendelea na ujauzito, mara kapatikana na mtungo mwingine humo ndani. Haya, tufike hapo. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.